Mpaka dunia itakapoondoka. Wa hii ya jamaa, ittaqullaha waf'alul khair ya jamaa. Na wasia wenyewe ni kumwogopa Mungu na kufanya kheri. Hili neno kumwogopa Mwenyezi Mungu lina tafsiri nyepesi sana, ni kwamba Mwenyezi Mungu asikuone sehemu ambayo amekukataza na asikukose sehemu ambayo anataka uwepo. Khalas. Yaani ukifanya hayo mawili, maana yake umemcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amekukataza jambo usionekane nalo, usionekane nalo. Na lile ambalo anataka uonekane nalo, uonekane nalo, watu wanaliona na Mungu aone na watu waone. Khalas, habari za ucha Mungu utakuwa umeziishi. Yaliyobakia hayo, wewe ni binadamu, unaweza ukapata mambo ya maasi na madhambi, na wewe si malaika mbarara. Walasna nihnu ya jamaa, lasna malaika mbarara wala shayatini marada. Sisi sio malaika mabwana. Sisi sio malaika wala sisi sio mashetani, kwamba tutakuwa na maasi tu na madhambi tu. La, la, la wa alfu la. Na pia hatuwezi tukawa ni watu wa kheri tu, hata kama unaishi Madina na Maka, bado kuna wakati fulani utaingia kwenye dhambi na kadhalika. Lakini hakikisha yale Mungu anayotaka uonekane nayo uonekane, na anayokukataza usionekane nayo. Huo ndio wasia wangu wa kwanza. Waislamu, Aljumaa iliyotangulia na leo ni Aljumaa ya mwisho ya mwezi huu wa mfungo 7. Insha Allah, Ijumaa ijayo tutakuwa na mwezi mpya, tutakuwa tumeingia mwezi wa mfungo 8. Aljuma nzima hii tumeongea mambo mengi sana, na haswa tulikuwa tunawakumbusha watu ibada iliyohamwa. Kunna natahaddath ya jamaa anil ibadati almahgura, fassalnaha tafsila wa ishnaha bituqaiqatin raqiqatan raqraqa ruqaiqat. Tumeishi ndani ya hutuba hiyo bil amthal wa bil qasas bil ayat wal barahin wal qasas wal ahadith sharif. Ndani ya hutuba zetu hizo tulihakikisha tunatoa mifano yenye kuelewesha mada, na tukatoa qasas, historia ama visa mbalimbali vilivyojiri kunako mada hiyo. Lakini hatukutosheka, bali tuliishi na aya, tukaishi na ahadithi walwaqi'iyya ya jamaa, tukaishi na hali halisi. Wa hadha ma ta'allamnahu min imami al-kabir hafidhahullah man rahimahullah. Na haya hatukuyaleta kwa kichwa tu, bali tumenukuu kutoka kwa wasomi na wachamungu. Tulimnukuu Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi katika nukuu zake nzuri kabisa ambazo alisema laqad dalla alayhi al-aql wan-naql wat-tajriba ala anna ma taqarraba al-'abd ila Allah bimithli al-ihsani ila khalqihi wa anna al-ihsanu ila al-khalqi min ahad asbab al-ghalibati lima yurdi Allah. Akisema Imamu Ibn Qayyim al-Jauzi anasema akili imeelewa hivyo na aya za Qur'ani na hadithi zimesema hivyo, na hali halisi, hali khalis, yani na mazingira ya kawaida yanaonesha ndivyo ilivyo, kwamba mtu yoyote hajawahi kuwa karibu na Mungu kama kwa njia ya kuwa karibu na viumbe wa Mungu, kuwafanyia kheri viumbe wa Mungu. Yani mtu anaweza akawa karibu na Mungu kwa swala, sawa kabisa. Swala hii tunaswali inaweza ikamsogeza mtu karibu na Mungu wake. Swaumu tunayofunga inaweza ikamsogeza mtu karibu na Mungu wake. Na hata Qur'ani tunayosoma inaweza ikamsogeza mtu na Mungu wake akawa karibu naye, na kheri na mambo mengine mengi. Lakini kama kuna ambacho kinakukaribisha zaidi, yani kama mtu amekaribia kwenye ukuta huo wa msikiti, Wewe maana yake unakuwa umekaribia kwa kuwa ndani kabisa. Basi kitu hicho si kingine ila ni kuwafanyia wema binadamu wenzio, kuwafanyia mazuri watu wenzio. Na hili ndiyo ilikuwa sifa ya kinabii na mitume na wacha Mungu wengine waliotangulia. Ukiwaona kwenye mambo yao makubwa yaliyopambanua kwenye jamii zao mpaka wakajulikana hawa sio watu wa kawaida, hawa wana kitu behind the scene, ni kwa sababu walitofautiana na watu katika maisha, katika kuguswa na matatizo ya watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe mwanzoni kabisa wa utume wake, mwanzoni kabisa alipokuwa kwenye gharu Hira, Jabal Hira, alipokuwa kule kwenye pango, akamuona Jibril alayhi salam, akamuona Jibrilu akiwa amekunjua mbawa zake 600. Akhalafu akashuka Jibril, akabakia malaika mwingine juu. Yule wa juu, yule wa chini akawa anamuuliza wa juu, ahahu, ahahu, ahahu. Anamuuliza, je, ndiyo huyu hapa? Ahahu, ndiyo huyu hapa, ndiyo huyu hapa. Akamwambia huwa, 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 ndiyo huyo huyo. Akasema wazinuhu birajulin, mpime kwa uzito wa mtu mmoja. Mtume anasema fawazanani birajulin farajahtuhu, nikapimwa kwa uzito wa watu wa mtu mmoja nikamzidi. Yule wa juu akamwambia malaika wa chini, wazinuhu biashir, mpime kwa uzito wa watu 10. Fawazanani biashrin farajahtuhum, nikapimwa kwa uzito wa watu 10 nikawazidi. Akasema wazinuhu bimaa, mpime bimaa, bimaa, mpime kwa watu 100. Akapimwa mtume na uzito wa watu 100 akauzidia. Akasema wazinuhu bialf, mpime kwa watu 1000. Basi wallahi mpaka bialfi wa bimiati alfi, miati maati alfi, mpaka ikafikia 100,000. Mtume watu wote anawazidia. Wakasema kweli ndio mwenyewe huyu tulikuwa tunamtafuta. Thumma khutima baina katifayya, kisha ukapigwa muhuri kwenye mabega yangu. Thumma walaya, kisha wakaondoka wale malaika. Na hapo ndiyo mara ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi, sallu ala habibikum. Hapo kwa mara ya kwanza ndiyo Mtume alimuona Jibril alayhi salam ala hayatihi malakia, yani ndiyo alimuona kwenye umbile lake la kimalaika kwa mara ya kwanza. Mtume kamwona Jibril mara mbili tu, laqad raahu bil ufuqil mubin wa laqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Haya ndiyo mambo. Sasa hiyo sio mada. Mtume aliporudi kwa Bi Khadija, yartajifu qalbuhu, hali ya kuwa anatetemeka, moyo wake unapiga mpaka kifua kinapanda kinashuka. Mtume anatetemeka. Bibi Khadija mkewe akamuuliza, madha asabaka ya zauji, ya zauji, umepatwa na nini mume wangu? Mtume bado anatetemeka. Bi Khadija akasema, baadaye Mtume akamuhadithia Bi Khadija yaliyotokea pale. Bi Khadija akamwangalia Mtume akasema, lan yukhziyaka Allah, lan yukhziyaka Allah, Mungu hatokutelekeza, Mungu hawezi kukufedhehesha, Mungu hatokuacha uangamie kwa hayo uliyoyaona. Innaka latasilu rahma wa taksibu almaduma wa tu'inu ala nawaibil haqqi. Anamwambia mumewe, innaka latasili rahma, wewe kwa hayo uliyoyaona huko kwenye mapango, maana yake Mungu amekuandaa, utakuwa ni mtu mwenye kutatua matatizo ya watu.
Yani kazi ya kwanza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dunia wal ukhri, hapa duniani bibi manne Khadija anamuona Mtume anatetemeka, anamuhadithia yaliyomtokea, nimeona malaika wamekuwa, watu wamekuja hivi na nini. Mtume baba anababaika. Bibi Aisha manne Bibi Khadija anamwambia innaka latasli rahm, wewe utaondoa matatizo kwa ndugu zako, utaleta umoja kwa ndugu zako, utatatua matatizo kwenye jamii yako. Wataksibul ma'dum, utasaidia watu wenye uwezo wa chini, watu wenye matatizo, watu wenye maradhi, watu wenye tatizo la uchumi, watu wenye wewe ndio utakuwa unatatua, utatatua matatizo hayo. Watuinu ala nawaibil haqi, wewe utahakikisha kila mtu anapata haki yake. Kwa hiyo sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kazi kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuja nayo hapa duniani ni kutatua matatizo ya watu. Chukua mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walbakhilu man la yusalla alayhi salla ala habibikum. Siku moja Mtume anatoa hutuba. Sikiliza uzuri wa bwana jambo la kutatua matatizo. Siku moja Mtume anatoa hutuba msikitini, msikiti wa Madina kama hivi. Mara faidha birajulin, mara akatokea mtu na watu, ana kikundi cha watu nyuma yake. Huyo mtu kama wanavyoingia wale watu wanaoingia, anapoingia Mtume anamuona lam yalbas illa ma yustir aurati, hajavaa chochote isipokuwa kinachositiri sehemu zake za siri tu. Yani amevaa kipensi pensi au kinguo nguo, amejifunga funga sehemu tu za ikulu, sehemu za ikulu tu, huku kwingine kote likitumbo uliko wazi, mgongo, kifua, mamiguu, mamilonjo. Yani yuko katika hali ambayo si ya kawaida katika uvaaji wa kawaida kwenye jamii ya mtu kutoka nyumbani kwake kufika paka mbali. Lakini pia wanaonekana watu wamekondeana, wana njaa ya siku kadhaa. Mtume yupo kwenye hutuba, anatoa mada ya hutuba, lakini kwa sababu Bi Khadija alishatuambia huyu mtumi tuinu ala nawaibil haqi wa taksibu almadum, Mtume huyu amekuja kusaidia watu wenye changamoto, watu wenye matatizo, anaguswa na matatizo ya watu. Alipoona vile, hutuba akabadilisha pale pale, akawaambia ayuhannas, enyi watu wenzangu msikitini, man yatasaddaq ala haula, nani yupo tayari kuwasaidia hao wanaoingia msikitini sasa hivi? Watu wakageuka hivi, masahaba wanawaona watu wameingia, wamevaa hovyo hovyo, wamevaa marapurapu, wamevaa masempele, Wanyamwezi wanasema wamevaa hovyo hovyo, si katika hadhi ya mtu katika jamii kuvaa vile. Mtume kabadilisha hutuba, anaambia man yatasaddaq ala haula, nani atawasaidia hawa? Waman yut'imuhum, nani atawapa chakula? Wana njaa hawa, wamekondeana, wamepauka na njaa. Mmoja katika masahaba qama wa gharaba wa hadha qama wa sharraqa. Mmoja katika masahaba akasimama akafuata upande wa magharibi, mwingine akaenda upande wa mashariki. Baada ya dakika 5-10 Mtume bado anaendelea, yani ile hutuba imebadilika, Mtume amebadilika, marra wajhu, uso wake Mtume alikuwa akianza kupata jambo la maudhi ambalo yuko serious, uso wake unabadilika. Unaona mimi natoka jasho hapa sasa. Mtume alikuwa hatoki jasho, shekhe wangu. Yeye Mtume alikuwa uso unabadilika, unakuwa mwekundu. Yaani unakuwa kama vile kuna damu imejaa inachirizika. Yaani unajua mtu kama alipigwa afu damu imevia hivi, uso umekuwa mwekundu. Amebadilika Mtume. Mara yule sahaba aliyetoka wa kwanza akaja na kapu, wa alayhi salla mamlua biltumur wal at'ima, akaja washurbat, akaja na kapu limejaa chakula, vinywaji, matende na ghasia. Mara mwingine akaja na nguo. Wale wengine wakaona wao na sisi tutapitwa, wakatoka baadhi tena wengine wakaenda kuleta, mpaka pale ikawa upande huu ni nguo, upande huu ni chakula, kwenye hutuba ya Ijumaa. Sasa hapa itokee mtu khatibu hapa aone tu mtu mwenye shida pale, labda mgonjwa, mlemavu, abadilishe tu hapa, amkaribishe tu huku mbele. Watu sasa, bana tuchelewesha Sheikh bana, unajua Sheikh time ndio tatizo la huu msikiti bana, ndio hilo bana, yani ni hilo tu. Ana sikiza sikiza watu unajifanya nini na nini, yani watu acha hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Siku moja swala imekimiwa, swala kad qamati sala, kad qamati sala, swala watu wamekimiwa, watu wanataka, anawaambia stawu wa'tadilu aqimu sufakum sawu sufufakum. Mtume anawaambia nyosheni safu za. Mara mtu mmoja katika watu akapenyeza kwa Mtume, akaenda kumwambia mimi nina shida, sijui labda mke wangu na anaumwa na mtoto wangu, nina njaa na hivi. Yani Mtume akaanza kumsikiliza yule mtu mmoja, mpaka maswahaba walisimama wakaanza kusinzia kwenye safu zaidi ya dakika 20. Kaacha swala Mtume na imeshakimiwa, na akamwambia tu, anasikiliza shida ya mtu. Mtume alisimamisha swala kwa kusikiliza shida ya mtu na kuitatua. Siku moja sahaba mmoja anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuja anamwambia, ya Rasulullah, man afdalu nnas, mtu bora ni nani? Mtume, nataka nimjue. Wa ayi afdalul a'mal, na ni ipi amali iliyo bora? Yani nifanye kitu gani bora na mtu gani ni bora? Mtume sallallahu isma, istami'u ila aljawabi min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza majibu ya Mtume. Hakusema aktharukum sala, hakusema mwenye kuswali sala tano, anayefunga sana mchana na kuswali sala za usiku. Hakusema Mtume aliyekwenda hija nyingi, hakusema Mtume sijui mtu aliyeoa sana. La, Mtume alisema khairun nasi anfa'uhum linnas, mtu bora kuliko wote ni yule mwenye manufaa kwa watu wenzie, mtu mwenye manufaa kwenye jamii, kwa ufundi wake, kwa elimu yake, kwa tabia zake, kwa ukarimu wake, yani mtu anayekuwa ana maslahi kwenye jamii, huyo ndio mtu bora. Sio mtu anaswali alafu mkatili mitaani, mtu anafunga lakini ndio mtukanaji wa watu, mtu ambaye anajifanya anasoma Qur'an lakini ndio lichawi liko. Huyo hawezi kuwa man khairun nas wa una anfa'uhum linnas. Mtu bora ni yule ambaye watu wananufaika kwa kuwepo kwake. Hata akitokea sawa, basi shekhe amefika fulani, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akijalie jambo hili litaenda vizuri. Huyo ndio mtu bora shekhe wangu. Wala sio kasema shekhe wanamwabudu sa mtu. Unaona hawa shekhe wanaanza kuabudu mtu, Mungu ndiye anatatua mambo yote. Hapana, inna Allaha isma' ya tura wa ya marhaba akhwanna, inna Allaha qad ja'ala an-nasa mafatihun lilkhairi wa ja'ala an-nasa maghaliqun lilkhairi wa ja'ala an-nasa mafatihun lisharri maghaliqu au mighlaqun lilkhairi fatuba ya thumma tuba linnasi hum mafatihun lilkhairi. Hadha sadaqa sallallahu alayhi wasallam. Sallu wa sallimu ala man hadha kalamu. Mtume anasema Mungu ana watu, Mungu ana watu bwana. Mungu watu hao amewafanya kuwa ndio funguo za watu wengine kufanikiwa, ndio funguo za kheri, funguo za mafanikio ya watu wengine. Kuna watu Mungu amewaweka duniani ni funguo za watu wengine kufanikiwa, waingie wafanikiwe, watu kabisa. Mungu ndio ameweka. Kwa hiyo akija mtu hapa akafanya jambo lake, sasa watu wanamwabudu mtu. Mungu kaweka watu, shekhe wangu, kwenye jamii ambao wakifika mambo yamekwisha. Jambo la 400,000 500,000 ndio limekwisha hilo, shoga yangu, my brother. Akishatokea huyo bwana ndio limekwisha. Jambo la 10,000, jambo sijui la njaa, akishatokea ukifuatana naye njiani mnakwenda mjini, unajua hapo tunapitia mea hapo. Yaani unajua kabisa. Sio kwamba nini, Mungu ameweka watu hao. Na kuna watu Mungu ameweka ni makufuli ya kheri. Yaani ni makufuli ya kuzuia watu wasifanikiwe. Nyie hamwajui watu hao? Tunaishi nao mitaani, tunaishi nao maofisini, ni ndugu zetu wengine, ni marafiki zetu. Wao kazi yao ni kufunga wewe usifanikiwe. Ni wafungaji wa kheri. Watazua jambo mpaka utachafuka, utapoteza heshima yako. Alafu ukija kusikia unajua kwamba kumbe ni rafiki yangu ndio alinitangaza hivi, kumbe ni mke wangu ndio aliyatoa haya maneno, kumbe mume wangu ndio alikwenda kunitangaza, kumbe ni huyu mfanyakazi mwenzangu ndio alienda kusema kwa bosi hivi. Haulai ya jamaa maghaliqun lisharri, hao ni watu ambao wanafunga shari. Nini anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sallu wa sallimu ala man hadha kalamu. Mtume anasema fatuba, ushangwe na ushindi, liman ju'ila mafatihun lilkhair, ushindi na hongera na heko na sumbe na ushindi ni kwa wale ambao wanakuwa ni ufunguo wa kheri kusaidia watu wengine.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza ile hadithi akasema hivi, la an amshia ma akhi fi qada'i hajatihi khairun min an a'takfa fi masjidi hadha shahra. Ya Allah, wallahi rawa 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 jidda. Mtume hadithi anaimaliza mabwana, ile ambayo inasema mtu bora ni mwenye maslahi kwa watu, na matendo zuri kuliko yote ni kuingiza furaha kwa mtu. Mtume akasema hivi, mimi kutembea na mtu kufuatana naye katika kumsaidia shida yake ishe ni bora kuliko kukaa msikitini humu mwezi mzima itikafu. Narudia mabwana, hadithi hii Mtume alikuwa anasema akiwa wapi? Madina, msikiti mtukufu wa tatu duniani. Mtu akiswali pale anakuwa ameswali swala 1000. Yaani ukiswali Ijumaa moja umeswali Ijumaa 1000. Mtume anasema hivi, mtu akikaa kwenye msikiti huo mwezi mzima anaswali Ijumaa zote 4, anaswali swala zote 5, anaswali suna zote, anasoma Qur'ani, anamswali Mtume, amekaa msikitini itikafu. Alafu ikatokea mtu mwingine msikiti huu wa Railway au msikiti mwingine wote, kaja mtu ana shida pale, ukahakikisha kweli ana shida, ukatoka naye, ukasema ngoja bana nikupeleke kwa imamu ili jambo lako imamu ataweza kulisimamia, atalimaliza. Ukamleta mpaka nyumbani kwangu, akawa amepata shida yake au amekosa, wewe malipo yako, ubora wako wewe ni zaidi ya mtu aliyekaa msikiti wa Madina mwezi mzima itikafu. Ya Allah, mnataka nini tena? Mabwana, hizi ndio kheri ambazo ndio kuguswa na mambo ya watu. Yaani unatembea na mtu unamtoa kwa sababu tatizo lako ile, twende manispaa. Mimi kuna jamaa anaweza akatufafanulia hili jambo akatusaidia. Ukatoka naye hapa mpaka kule. Sasa akifanikiwa alhamdulillah, asipofanikiwa hiyo sio jambo lako, lakini umeonesha kushirikiana naye kwenye shida yake. Au twende bwana mjini bwana, nalijua, twende hospitali fulani kuna mtu, au tungoja tumpigie simu mtu fulani anaweza akatusaidia jambo. Mtu ukishughulika na hilo ni bora kuliko swala kukaa itikafu msikiti wa Madina mwezi, si inafahamika? Maana watu wengine wanaweza kufikiria kwamba mtu akikaa msikitini yeye ni mcha Mungu sana. Yeye ni mcha Mungu sana kuliko mtu aliyekaa ofisini. Yule aliyekaa ofisini anatatua shida za watu kwa saini yake, ana saini hapa, anamwita huyu anamjua nini. Yule anatatua matatizo ya watu, wewe pia unafanya ibada yako. Yule ni bora sana yule shekhi wangu, usimdharau. Alimradi anaswali swala zake za tano, akitoka naenda. Hatumaanishi kwamba watu waache kuswali, naomba tena hiyo ikae vizuri. Yaani tunamaanisha kwamba mtu anayekaa msikitini muda wote hashughuliki na mambo ya jamii, anajifanya mtawa. Tena kuna watu wengine ni wataalamu. Kwa mfano unakuwa wewe ni daktari. Daktari hutakiwi kukaa msikitini shekhe. Yaani daktari ibada yako kubwa sana wewe ni kwenda kukaa hospitalini kusaidia matatizo ya watu. Sio tena daktari tena tukuone huku msikitini unakaa itikafu. Haiwezi, unakuwa umekosea shekhe wangu. Hujajua maana ya fani ulionayo. Fani ulionayo ni kubwa, kutatua matatizo ya watu ni bora kuliko wewe kung'ang'ania msikitini unakaa itikafu miezi mitatu na wewe ni daktari. Kadhalika wewe ni injinia. Kadhalika wewe labda ni mfanyabiashara ambao biashara yako watu wanahitajia huko nje. Wewe umefunga duka unakuja kukaa msikitini mwezi mzima. Hadha haramu ya jamaa. Ma bil ma, unafanya vitu ambavyo ni haramu, hujaelewa dini. Kwa hiyo tunaongelea kutatua matatizo. Ngoja sikiliza ya mwisho hii. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa bil Madina am fil Madina. Mtume akiwa Madina, Madina imetokea mambo, ndio maana kuna amalu ahlul Madina bwana. Kuna mambo maalum ya watu walioishi Madina wakayafanya, ni dini kabisa mambo yao yale. Mtume yuko Madina, kulikuwa na kisima fulani pahala kinamilikiwa na Myahudi, wale waliolala wamke, kinamilikiwa na Myahudi. Wallahi joto ishe umeme unapokatika ni hatari. Kile kisima kiko nyuma ya msikiti wa Madina. Nyuma yake kuna sehemu inaitwa Markazia. Markazia. Baada ya Markazia unavuka barabara ya kwenda airport. Unakwenda kama kilomita 2 kunaitwa Al-Qasim. Huko Al-Qasim huko ni pembeni ya mji na kuna mashamba makubwa sana tete. Mimi nilifika kwenye hicho kisima alhamdulillah katika ziara zangu za huko. Sasa kwenye hicho kisima kinaitwa Bi'lurumu, kisima cha Ruma, Bi'luruma. Huyo Ruma alikuwa ni Myahudi mmoja. Kisima chake a'dhabul miyahi anadhaka fil Madina. Kisima chake ndio kulikuwa kina maji mazuri Kuliko visima vyote vya Madina wakati huo. Watu wengi yahwi ilaihi, wengi wakawa wanatamani kwenda kuchukua maji ya kunywa pale. Hata zamani sisi mjini hapa kulikuwa na watu wakitaka maji ya kunywa wanayafuata huko Kidatu, wanasema kuna maji, kuna kisima huko kinatoa maji mazuri, au sijui maeneo pale Kitete Bomba Mzinga sijui. Yaani watu wanaacha maji ya mabomba wanafuata maji yale ya kupampu hivyo, wanasema yale ni mazuri sana kwa kunywa. Kwa hiyo zinachotwa hata ndoo mbili, ndoo tatu, mtu anaita kwa ajili ya kunywa. Sasa Madina kulikuwa na kisima hicho kina maji mazuri sana, lakini kinamilikiwa na asiyekuwa Muislamu. Na sio kumilikiwa tu, alikuwa anayauza maji yake. Wakati huo anauza maji ndoo shilingi 2, shilingi 3, dirham 3, dirham ngapi anauza. Tena akawa anajua kwa sababu wateja ni wengi, akapandisha na bei. Yaani ikawa ukifika pale sasa ilikuwa shilingi 2 labda shilingi 5. Watu wana shida lakini wanayapenda yale maji, wanakwenda. Hatimaye Mtume akatafakari, akawatangazia msikitini waumini, man yashtar bi'il Ruma. Jamani, hapa mjini tuna changamoto, Waislamu wenzetu wanapata shida sana ya maji, wananunua kwa gharama kubwa kwa yule Myahudi, ni haki yake, ni kisima chake, hatuna la kumfanya. Sasa mimi natoa maelekezo hapa, natoa auda, natoa amri, nani yuko tayari akatununulie kile kisima? Tunakitaka kile kisima kwa tajiri yoyote Muislamu atununulie kile kisima. Mtume alisema hivyo tu basi, kwamba angalau akikinunua Muislamu atakuwa anauza kwa bei ya chini kidogo. Sayyidina Uthman ibn Affan akasema ana ya Rasulullah, Mtume mimi nakwenda kulishughulikia hilo swala. Akaenda bana, baada ya ile maelekezo. Alipofika kule Ruma, Qasim, panaitwa Al-Qasim kule pembeni kabisa kule, kama unakwenda Uhud huko. Alipofika akamkuta yule bwana yupo kwenye biashara yake, ndio anauza maji, maji yamecharuka, watu wamepanga foleni. Akamuita pembeni, mshikaji njoo. Oye, hey, bana mimi nataka uniuzie hichi kisima, unasemaje? Akasema mimi hichi kisima bwana kukiuza siwezi. Labda kwa sababu mimi maisha yangu yote ni hapa, shekhe wangu. Mimi labda nikushauri, nunua nusu ya kisima. Nusu nibaki nayo mimi, nusu ubaki nayo wewe. Labda kwa sababu umenishawishi sana nini na nini, nimekubali nikuuzie nusu. Na nusu yenyewe ni kwamba tutakuwa tunafanya, mimi nikichota ndoo moja, wewe unachota ndoo nyingine. Mimi ndoo moja, kwa hiyo ndoo moja kwangu, ndoo moja ya wewe. Zikifika 100, wewe 50, mimi 50. Kwa hiyo tutakuwa nusu. Ndio maana nimekwambia nakuuzia nusu ya kisima. Akasema pana, hivi hatuwezi tukafanya zaidi ya hiyo, labda uniuzie nusu kwa maana ya siku nzima. Siku moja wewe, siku moja mimi. Uniuzie nusu hiyo. Akasema hiyo sawa, ndio ile ile tu. Mimi nafikiri sawa. Wewe siku moja, wewe kwa hiyo utakuwa unauza siku moja, mimi nauza siku ya pili yake. Sayyidina Uthman ibn Affan akatoa fadda. Akatoa fadda akanunua nusu. Yaani kama kaambiwa maana kilikuwa kinauza shilingi dirhamu 14,000, 12,000. Akatoa dirhamu 6,000. Akampa yule bwana. Basi akarudi kwa Mtume akamwambia Mtume, nimenunua nusu kutokana na maelekezo yaliyopitika pale. Yaani kama umeingiza hisa na sisi pale. Kwa hiyo sasa basi waumini wote Waislamu muwe mnakuja kuchota siku yangu mimi, choteni mpaka mwisho. Alafu siku ile ya yeye jamaa akae dolo. Basi tutakuwa tumemaliza mchezo. Kweli bwana, waumini wanajua siku ya Uthmani nani ile, kuanzia saa 12 mpaka jioni kila mtu ana maji yake amejaza kwenye madumu na majaba. Amekaa pembeni. Myahudi anaingia asubuhi pale hamna kaku. Ndululu kamoja, ndululu. Hii biashara imekuwaje wewe? Mbona jana ulikuwa watu wengi sana, imekuwaje? Imekwenda mpaka baada ya wiki kadhaa, akamwita Uthman akasema, bana, mimi naona biashara yangu sio nzuri sana. Naomba tu nikuuzie na ile nusu yangu iliyobakia. Akasema sawa, akampa 12,000 nani 6,000 zingine dirham, kikawa kisumani kinaitwa kikawa kisima cha Uthman ibn Affan. Yaani Uthman akawa ametatua tatizo la maji kwenye jamii ya Kiislamu Madina, maji mazuri. Mpaka leo kile kisima ukenda, mimi nimelipa shilingi nakumbuka riali 30 nauli yake ya taxi kwenda paka pale. Na picha nimepiga, mwenye kutaka aje nimuoneshe. Nimepiga kabisa pale juu yake Bi'r Ruma, kipo pale kuna nyuma yangu. Kile kisima mpaka leo, tena kisima kile kimekuwa kuna mashamba makubwa ya mitende, watu wanagawiwa bure, na sisi tulikula hizo tende. Kuna mitende mingi sana inagawiwa tende bure msikitini, wapi, kwa mafakiri maskini, mpaka leo. Hii ni ibada aliyoifanya Sayyidina Uthman ibn Affan. Ya jamaa, raaitum fahamtumuni, laqad qara'ana Yusuf alayhi salam wa ma alayhi, thumma Musa alayhi salam, thumma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ha qara'nahu. Khana, tumejifunza mambo haya ya kujidili na matatizo ya watu kwa Sayyidina Uthman, kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa Musa, kwa Yusuf alayhi salam, wasairil anbiya, hata mitume wengine ni mambo ndio hayo hayo. Naamini hutuba yangu nataka niifupishe kwa sababu tunaingia mwezi mwingine. Naamini tutakuwa tumejifunza. Kama mtu atakuwa bado hajaona, ngoja tukutane hutuba ya pili nimalizie inshallah. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa. Madha yaqul? La khayran fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min dhanbihi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah, wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Ahbab wa ahbab akhwanna, ayuha almubarakun, waheshimiwa waumini wenzangu, hutuba yetu ni umuhimu wa kusaidia shida za watu, kutatua shida za watu. Jambo hili lina malipo makubwa sana. Malipo yake ni hapa duniani na kesho akhira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha fi auni abd madama abd fi auni akhihi. Mungu yupo tayari kumsaidia mtu madamu yule mtu na yeye anasaidia wenzake. Kwa hiyo mtu yoyote anayesaidia watu, nyuma yake Mungu anamsaidia mambo yake. Yoyote anayetaka kusaidiwa na Mungu, kwanza na yeye asaidie watu wa kawaida, watu wenziwe. Na Mtume anasema man faraja kurba li akhihi faraja Allahu kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Mtu ambaye ataondoa shida kwa mwenzie, Mungu atamuondolea shida nyingi katika shida za kiyama, siku ya kiyama. Lakini hiyo haitoshi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia siku ya kiyama ataletwa mtu. Huyo mtu atakayeletwa, wa hasanatuhu mutasawia ma'a sayiati, yani ataletwa mtu siku ya kiyama amepimwa mambo yake yote mazuri, thawabu zake zote zimepimwa na madhambi yake yote yamepimwa. Sasa katika kupimwa, mzani unakuwa sawa, kama ulivyoenda kununua sukari, unga ama nyama ama chochote, ukipima inakuwa jiwe na kile ulichopima vinakuwa sawa. Walmizanu haqu, mizani ni haki. Sasa kuna mtu siku ya kiyama ataletwa thawabu na madhambi yako sawa. Ana madhambi 1000 kwa mfano na ana thawabu 1000. Kuzipima pale ziko sawa kabisa. Sasa inakuwa aende motoni ama aende peponi. Katika hali kama hii huko, yani yuko sawa sawa, yani kama vile tunasema hana dhambi hana thawabu, yani kabakia yeye. Sasa tunampelekaje peponi hana thawabu, na tunampelekaje motoni hana dhambi? Kwa sababu zote zimejifuta. Hii dhambi imefuta thawabu, thawabu imefuta dhambi, maneno yako sawa kabisa. Lakini pia ataletwa mtu mwingine ambaye ana madhambi mengi sana, ana jema moja tu, jema moja tu, ana kathawabu kai kamoja, kathawabu kai kamoja, sijui alifanya kitu gani, ndio ako anako, lakini mengine yote ni madhambi. Sasa yule bwana baada ya kumuona mwenzie amejitahidi angalau ana thawabu na dhambi sawa kwa sawa, atasema mimi hii thawabu yangu moja hainisaidii chochote, mimi naomba nimpe huyu bwana imsaidie pale kwenye mzani iangushe, aende zake hata yeye peponi, mimi mradi ni wa motoni, basi ngoja motoni. Huyu anafanyaje jamani? Kiyama hiyo sasa, sio duniani hapo, huko ni kiyama. Anatatua tatizo la binadamu mwenzie, la mtu mwenzie, hamjui, lakini yeye ana jema lake moja na motoni anaenda kwa sababu ana mema mengi, maovu mengi sana. Atachukua lile jema lake atampa yule bwana, akiliweka pale mzani unaanguka upande wa mema, maovu yanainuliwa. Fayuqda Allah, Mungu anatoa hukumu kwamba mchukueni nyie malaika wa wema, mpelekeni peponi huyu bwana, amepewa sadaka na ndugu yake. Na huyu bwana Kwa sababu ya kutoa sadaka yake ya jema moja, ya thawabu moja. Na wewe kamshike mkono yule mwenzio uende naye peponi inshallah. Mwenyezi Mungu amekuhukumu kwa wema wako uliofanya. Huu wema uliofanya leo huu na wenyewe umefuta madhambi yako yote ambayo uliyofanya huko duniani. Si nimefahamika? Hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahtaqaranna min alma'rufi shay'a. Ndugu yangu, usidharau thawabu kwa namna yoyote, wala mtu asije akakuvunja moyo. Maana yake kuna watu kazi yetu kuvunjana moyo. Mtu anaswali, ukimwona anazini unasema sasa unaswali nini? Shekhe, hili ni jema na hili ni dhambi. Mkataza sizini, lakini usimwambie sasa kwamba unafunga nini bana, wewe una kimada. Shekhe, hili la tahtaqaranna min al-ma'ruf shay'a, hii ni wema, utakuja kumsaidia huyu bwana. Katoa thawabu yake moja kutatua tatizo la mwenzie siku ya Kiyama. Yeye Mungu kafurahika naye kwa amali hiyo, na yeye akamwambia basi na wewe tunaenda peponi moja kwa moja. Hadha huwa rahimu rahman, huyu ndio Mungu mwenye huruma, wa rahmatuhu wasa'at kulla shay. Kwa hiyo mabwana, masala ya kutoa, ya kufanya wema, ya kutendea na wema hayana jambo, yani mtu yoyote awe Muislamu mfanyie wema, awe sio Muislamu mtendie wema, awe mkubwa mtendee wema, awe mdogo mtendee wema, awe adui yako mtendee wema, awe mpinzani wako mtendee wema. Shekhe, Mtume ametuambia kuna mwanamke mmoja aliingia peponi kwa kumnywesha mbwa maji. Tena inasemekana yule mwanamke alikuwa ni malaya, anatoka kwenye mawindo yake ya umalaya, anakuta mbwa anatoa ulimi kwa kiu. Yeye akawa ameingia kwenye kisima kile akanywa maji akatoka, naona mbwa akajua, huyu mbwa na yeye laqad asabahu ma asabani, yamempata kiu kama kilivyonipata mimi. Akavua viatu vyake akaingia chini kule kwenye bonde la kisima, akabeba maji kwa viatu akamwekea mbwa, akalamba. Alipomaliza pale mbwa akatulizana pale, akachukua viatu akaondoka kwenda nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dakhalat mar'atu fi bani Israil ala hirri saqatuhu, aliingia peponi mwanamke malaya wakati wa Bani Israil kwa kitendo tu cha kumnywesha mbwa. Sikwambii mtu mwenzie, shekhi wangu, binadamu mwenzie, usijalishe kabila gani, si dini gani, mfanyie wema. Lakini kuna mwanamke pia ameingia motoni kwa sababu ya paka. Habasatuhu, alimfunga, la hiya at'amatuhu wala hiya yani talaqtiha, yani hamlipi, hampi chakula yule paka wala hamwachii uhuru wa kwenda kutafuta chakula, kamfunga tu kwenye nguzo paka yule mpaka paka akafa. Huyu mwanamke akaingia motoni kwa sababu ya ukatili kwa paka. Sikwambii ukatili kwa binadamu wenzio. Mabwana, hii hutuba bado ilikuwa ina mambo mengi, nitaona kama kuna haja ya kufanya ile majumuisho Ijumaa ijayo, otherwise tunaweza tukahamia kwenye hutuba zingine, lakini naamini kwamba tumepata pa kuanzia katika kufanya kheri. Tukafanyeni wema kwenye biashara, kwenye ofisi, kwenye familia, kwa watoto, kwa baba na mama, kwa majirani, kwa ndugu zako, kwa mtu yoyote. Fanya wema kadri utakavyojaliwa, wala usifikirie kufilisika, usifikirie kwamba tachekwa, taonekana jipendekeza, taonekana. Fanya wema shekhe, Mwenyezi Mungu anakuona, Mtume anaona, na hata wale unaowafanyia wataona, na Mungu hamdhulumu mtu kwa khairi aliyoifanya inshallah. Usikum bisalati ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور. اللهم ربنا اغفر لنا ولآبائنا والأمهاتنا والأجدادنا والجميع المسلمين. إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. نعوذ بك ربنا من الفضيحتين الفقر والدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.